Swala la mashabiki, na ndio maana mwanzo kabisa naanza kuzungumza na nawazungumzia mashabiki. Unapozungumzia mashabiki unanizungumzia na mimi Shabani mshabiki, na support timu yangu kwa mahaba na mapenzi niliyokuwa nayo. Viongozi wanatuongoza, lakini wanaongoza hawaongozi majengo ya klabu ya Simba, wanaongoza pamoja na watu ambao waliokuwa katika hiyo klabu. Hata katika kutuita tunaona afisa habari wetu, msemaji wetu wa Mediali anapita mabarabarani, anapita mitaani mpaka vichochoroni, anahamasisha mashabiki waende uwanjani kusapoti timu yao, na maana mashabiki wana thamani. Kwenye engo ya hii fainali kupelekwa Pemba, mimi mpaka leo msimamo wangu kwanza, siwezi kwenda Pemba kwa sababu sio kama nashindwa kwenda, lakini nataka mashabiki wa klabu ya Simba tuoneshe msimamo. Leo Simba tumepambana mashindano ya shirikisho, timu imeingia fainali. Kila mechi inapochezwa Benjamin Mkapa tukiitwa tunaitika na tunaenda pale Benjamin William Mkapa kwa wingi na tunakata tiketi kwa thamani ya pesa yoyote, watu kutoka kwenye mikoa tofauti. Tumepambana, mwisho wa siku ile fainali wametunyima, wameitoa fainali wameipeleka Zanzibar na tiketi tulikatishwa mashabiki wote kwamba tukate tiketi, uwanja unachezwa Benjamin Mkapa. Inawezekana CAF nguvu yao kubwa kuliko hata TFF. Kweli wakapambana, mechi ikaenda kuchezwa Amaan Complex. Kuna wengine hawana uwezo wa kukata tiketi ya boti kwenda Zanzibar na kurudi 70,000. Kwa hiyo tiketi zao zilibaki, wakatuambia tuingie kwenye Simba Day, lakini haikuwa malengo. Lakini mashabiki hao hawakukata tamaa. Baada ya hivyo mechi zingine wakawa wanajaza uwanja. Leo mashabiki hao wamepambana kwenye ligi ya Tanzania bara. Leo tunagombea kuchukua ubingwa au then nafasi ya pili, timu yetu naenda katika kombe kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Mashabiki hao kila mechi wanajaa viwanjani. Mashabiki hao kila mechi wanakata tiketi. Sijawahi kuona mechi ya ligi ya Simba au FA hivyo mashabiki wakiingia bure. Leo tumepambana, then tumeingia fainali ya kombe la shirikisho la Federation. Tunacheza na Azam. Tanzania bara kuna viwanja lukuki. Mashabiki hao kwa sababu watu wameonyesha hawana umuhimu na hawathaminiwi. Mashabiki hawa leo wametolewa, mechi imepelekwa Pemba Gombani. Mimi nazungumza, kama kuna mtu atanichukia anichukie. Mimi waga nasema tu kile ambacho kilichokuwepo. Mimi niko upande wa mashabiki. Mimi mshabiki wa klabu ya Simba na mimi ni mdau wa mpira. Leo unachukuliaje mechi hii kuchukuliwa kwenda kupelekwa Pemba ambayo thamani yake ya gharama ya nauli kutoka Dar es Salaam? Tumeona Bakhresa mfanyabiashara kaungana na hao waliopeleka mechi Pemba ili mradi asilimia ya tiketi na wengine wapate. Kutoka Dar es Salaam mpaka Pemba loko 80,000, VIP 120,000, VIP kwenda na kurudi 240,000, loko kwenda na kurudi 160,000. Hujaishi. Wanatufikiriaje mashabiki ambao walitunyang'anya tonge la kombe la shirikisho wakapeleka Zanzibar na wengine hawakushuhudia? Leo mashabiki wa Simba wana miaka 4 hawajashuhudia timu yao ikicheza fainali ya mechi kubwa. Kombe la Muungano tulilobeba tumebeba Zanzibar, wengine uwezo hawana. Ligi ya Federation imechezwa Tanzania bara kuanzia hatua ya kwanza toka 60 bora, ikaja 32, ikaja siku 16, ikaja mpaka 4, mpaka ikaja fainali, imechezwa Tanzania bara. Leo hawajatupa sababu yoyote yoyote ya mechi ile kutolewa Tanzania bara kupelekwa Zanzibar bila sababu za msingi. Kwa hiyo kuna watu wananufaika kupitia migongo ya mashabiki ili wafanyabiashara wapate hela na wao wapate asilimia. Lazima waangalie mashabiki tuna thamani gani. Leo chani inakuja AFCON. Tumetia aibu kwenye chani Tanzania, tuzungumze ukweli. Mashabiki hata 20,000, 15,000 walikuwa tufiki Benjamin Mkapa. Kenya na Uganda wametuwini. Kwa nini hawaende mashabiki hao ambao tunaenda kwenye AFCON 2027 wakawahendo mashabiki hao wakaenda kusapoti timu zao, timu yao ya taifa? Kama umeanza kuwabagua leo wewe TFF kwa nguvu uliokuwa nayo na meno uliokuwa nayo, kwa kusema mamlaka wewe ndio umeamua fainali lazima iende kuchezwa Gombani. Haya, hiyo AFCON inayokuja mashabiki wakisema hawashangilii timu ya taifa, utafanya nini? Sababu wewe TFF ndio unasimamia timu ya taifa ya Tanzania. Leo mashabiki tukienda kugoma AFCON hatuendi, utatuambia nini? Leo unatupangia fainali, unaenda kutupeleka Gombani. Mimi niseme tu, mimi niko upande wa mashabiki wenzangu katika hili. Uwezo wa kwenda ninao, lakini sitoenda, nitaungana na mashabiki wenzangu, tutalipia ving'amuzi vya Azam TV, tutaangalia kwenye TV kombe likibebwa na klabu yetu. Tusipoenda wengine, Simba watabeba ubingwa, Tukienda Simba atabeba ubingwa, sio kama sisi tusipoenda ndo Simba habebi. Na tuwaambie tunawatakia kila la heri timu yetu Simba Sports Club, lakini binafsi yangu na watu wangu tumekubaliana tusiende Pemba kwa sababu wametukosea sana, ili kesho wajifunze ili walilolifanya. Tutakapoenda Pemba, ina maana atajua sisi tunaweza. Kesho na kesho kutwa atatupeleka Rwanda au Burundi.
SHABANI, kutokwenda Pemba mnamkomoa TFF, mnaikomoa klabu yenu.
Simba inacheza mechi sehemu tofauti. Simba inaenda kucheza mechi mpaka nje ya nchi ambapo kuna mashabiki 100 au mashabiki 50, lakini Simba inacheza. Hiyo tunachosema, mechi hii imechezwa Tanzania. Mechi hii inachezwa katika ardhi ya Tanzania. Mashindano haya fainali yake inabidi ichezwe kwenye ardhi ya Tanzania. Tumecheza dabi Meja Isamuhyo ya Simba na Yanga, mchezo mkubwa katika hii nchi, na dabi imechezeka. Kwa nini leo watoto hapo waende kutupeleka Gombani kwenye mechi kama hiyo? Mashabiki wametuumiza, tuwaambie kabisa TFF, kama kuna mtu kapanga mikakati yake ili Simba aende kuharibikiwa au Simba apoteze mashabiki wake, katika hili mashabiki wametuumiza na misimamo ndio hiyo. Mimi niseme kwa mtu atakayeunga mkono sawa, asiunga mkono, kila mtu binafsi yake anatumia pesa kwake, lakini katika hili mashabiki lazima tuungane na tushikane. Kesho na kesho kutwa litokee. Kila siku tunawasifia Yanga hapa kwamba Yanga wakienda kuwa mwalao linakuwa moja. Simba tuko vipande, Simba wengi hatupendi kuzungumza ukweli, tunaenda kuzungumza kwa sababu mtu kakupa kitu. Mimi sijapewa kitu na mtu, na watetea mashabiki wenzangu. Mimi niko pamoja na mashabiki ambao wana malalamiko mechi kupelekwa Pemba. Kwa hiyo katika hili tumesikitika sana, lakini tuseme tukutane Jumanne uwanja wa KMC Complex, mechi yetu dhidi ya KMC ya KMC, tukajaze uwanja, twende na jezi zetu tukasapoti, na then watakayebarikiwa kwenda Pemba waende wakasapoti timu yao. Timu ikichukua ubingwa tutakutana airport au tutakutana bandarini, tunaenda kupokea, lakini mashabiki hatutendei haki.